Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka mnamo siku ya Alhamisi tarehe 6 Machi mwaka 2025. Kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa katika kaunti ya Kisii kwenye mwendelezo wa ile mikutano yake ambayo anaita consultative meeting ili kuweza kukusanya maoni kutoka kwa ngome zake kabla hajaweza kuchukua maamuzi maybe ya kujiunga kwa serikali ama kuamua kutounga serikali. So mfano Mheshimiwa Odinga amekuwa akitembelea kaunti kama vile Mombasa, Kisumu, ameweza kutembelea Homa Bay na Jumamosi, yani Alhamisi, ilikuwa ni zamu ya kaunti ya Kisii kuhakikisha kwamba anapata maoni ya viongozi wa mashinani. Lakini kuna kitu ambacho wapenzi watazamaji kiliweza kutokea na kitu hicho kimeweza kuzua tumbo joto, yani kimeweza kuzua muhemko kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi kutoka eneo la Kisii, haswa wale ambao waliweza kuchaguliwa na chama cha ODM, waliweza kukosekana kumkaribisha Raila Amolo Odinga kipindi ambapo Odinga anazidi kukusanya maoni kutoka kwa kaunti mbalimbali. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wananchi ni kwamba wabunge wawili peke yake ndio waliweza kumkaribisha Raila Odinga eneo la Kisii. Mbunge ambaye aliweza kumkaribisha Raila Odinga ni Obadia Barongo. Waliongozana na Simba Arati, Obadia Barongo pamoja na mbunge mteule nominated MP mwenye anaitwa Irene Mayaka. Wengine wote seneta wa kaunti ya Kisii wale ambao waliweza kuchaguliwa na chama cha ODM hawakukuwa pale, kitu ambacho kimeweza kuzua maneno kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba kuna sababu ambayo iliweza kuchangia wale wananchi kutojitokeza kumkaribisha Raila Amolo Odinga, because they do say that in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Kabla tujasonga mbele, mfano seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka mwenye aliweza kuchaguliwa kwa chama cha ODM hakukuwa pale kuweza kumkaribisha Raila Odinga. Mtu mwingine ni seneta Okong'o Omogeni kutoka kaunti ya Nyamira, kwa sababu huu mkutano, wapenzi watazamaji, ilikuwa imesemekana kwamba Raila Odinga atatoka Kisii aelekee Nyamira, lakini akaweza kujumulisha viongozi wote wa Kisii County pamoja na Nyamira County wakaja kufanya mkutano upande wa Kisii County pamoja, yani alijumulisha kaunti zote mbili. Seneta Okong'o Omogeni wa Nyamira aliweza kukosekana. Mtu mwingine ni Richard Momoima Onyonka aliweza kukosekana. Anthony Kibagendi mbunge wa Kitutu Chache South kutoka kwa chama cha ODM alikosekana. Daniel Manduku alikosekana. Cliff Gisairo alikosekana. Viongozi kama vile Patrick Osero, Women Rep wa Kisii County, Donya Doris Toto mwenye aliweza kuchaguliwa kutoka kwa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alikosekana. Amos Nyaribo governor, yani Amos Nyaribo governor alikosekana, governor wa kaunti ya Nyamira hakukuwa pale. Steve Mogaka, Charles Onchoke, Jerusha Momanyi, Mogaka Momanyi, Innocent Obiri hawakukuwa pale, mpenzi mtazamaji, kuweza kumkaribisha Raila Odinga, kitu ambacho kimeweza kuzua maneno kwenye mitandao ya kijamii na kusemekana kwamba in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective.
Raila Odinga was just speaking to some delegates and some few politicians, 2 to 3, pamoja na wanahabari. Niliweza kumuona Bwana Odinga alimaliza mkutano upande wa Kisii, akapepea moja kwa moja akaelekea upande wa Narok. Lakini cha kushangaza, Narok, Ledama Olekina aliweza kumobilize, alikusanya watu wengi wakamkaribisha kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa mbwembwe na nderemo. Lakini Kisii County leaders were conspicuously missing. Senator was conspicuously missing. Why do you think that one happened? Number one, wabunge kutoka kaunti ya Kisii wamekuwa wakinung'unika wakisema kwamba tangia chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulipoweza kuingia kwa serikali, kuna baadhi ya vyeo ambavyo serikali iliweza kupeana, kama vile serikali iliweza kupeana nyadhifa za mawaziri, lakini hakuna hata waziri mmoja aliweza kuchaguliwa kutoka eneo la Kisii, licha kwamba Kisii ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikimuunga Mheshimiwa Raila Odinga mkono kwa muda mrefu. Mfano, ukiweza kuangalia ODM waliweza kupewa nafasi ngapi? Karibu 5 za mawaziri. Haya, Hassan Ali Joho kutoka Mombasani, tuko na Opiyo Wandayi kutoka Luo Nyanza, tuko na John Mbadi kutoka Luo Nyanza, tuko na Wycliffe Oparanya kutoka Western, tuko na mtu mwenye anaitwa Beatrice Askul kutoka Turkana. Kisii County hata mmoja hakukuwa pale kwenye hiyo orodha ya mawaziri ambao Rais Ruto aliweza kupeana. Hicho kitu kikaweza kuwaghadhabisha wananchi pamoja na viongozi. Mtu kama vile Anthony Kibagendi amekuwa akilalamika kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba does it mean that wako kwenye muungano wa Azimio pamoja na chama cha ODM ili kuendelea kutia kitu ambacho kinaitwa serikali, yani kuendelea kutia chama cha ODM joto, lakini nafasi zikitolewa wao hawapewi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So maneno kama hayo yaliweza kuwakasirisha wananchi. Hiyo ndiyo sababu nambari moja. Chama cha ODM kiliweza kupewa nafasi mbalimbali, lakini wao hawakuweza kufanya nini? Hawakuweza kupewa hata wizara moja. Number two, it is because of Fred Matiang'i movement. You know, as we speak right now, Matiang'i anataka kuja kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Na wananchi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira, viongozi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira wanahisi kwamba wameweza kumuunga mkono Raila Odinga na chama cha ODM kwa muda mrefu tangia 2002. Wanahisi kwamba ni wakati sasa umeweza kufika kiongozi wa chama cha ODM na yeye kuweza kurudisha mkono aweze kumuunga Matiang'i kwenye azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Unanielewa? So kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anaenda kukusanya maoni kutoka kaunti ya Kisii, kulikuweko na tetezi ama kuna tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kusema kwamba Raila Odinga hata kana kwamba anakusanya maoni kutoka kwa viongozi, tayari ashaamua kwamba ataingia ndani ya serikali. So wale viongozi na wananchi walikuwa wamekwisha jua mapema kwamba Raila Odinga yale maoni ambayo anayakusanya hawezi akayafanyia kitu. Hiyo ni kwenda kuwasihi waweze kuingia ndani ya serikali, waweze kumsupport William Ruto 2027, ili hali kutoka Kisii County wako na kiongozi kama vile Fred Okengo Matiang'i. Na nielewe mpenzi mtazamaji, and that is the reason as to why haukuweza kumuona mtu kama vile seneta wa Kisii County Richard Momoima Onyonka. Seneta Onyonka amekuwa mstari wa mbele kumuwakilisha Matiang'i kwenye hafla mbalimbali ambazo zinaandaliwa katika taifa letu la Kenya, kipindi ambapo nimeweza kupata taarifa kwamba mnamo tarehe 19 mwezi huu wa tatu, Matiang'i anasubiriwa kuja hapa nchini Kenya kuanza kuzindua kampeni zake rasmi. So wale viongozi waliweza kukosekana pale kuweza kuonyesha kuelekea, yani kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa chama cha ODM kwamba wamekuwa wakiwasapoti kwa muda mrefu. Kwa hivyo basi ni wakati ambao wanapaswa na wao kuweza kurudisha mkono kusapoti Daktari Fred Matiang'i. Hata niliweza kumsikia mwanakaka mmoja ambaye aliweza kumuuliza Raila Odinga swali hilo hilo kwamba Kisii imekuwa ikikusapoti, wakati huu Kisii itaenda kumtoa presidential candidate, will you support Matiang'i? Raila Odinga akasema unajua aje, Kisii hata ikitoa presidential candidate hataenda kuchaguliwa na Kisii peke yake. Msikilize Raila.
Baba, perhaps my name is Mr. Magati. The Gusii community is also producing a son for presidency, and some feel like they have supported your party for too long. Perhaps is your party going to reciprocate to Matiang'i running for presidency?
You see, there is nothing like a community producing a candidate. Somebody who is running for the presidency, running for the presidency of Kenya. You see, you cannot be elected president of Kenya on the basis of the Kisii votes, Kisii, or the Luo votes, or Luhya votes for that matter, or even the Mount Kenya votes. If you want to be elected, you'll be elected by Kenya generally. So that is something that we will deal with when the actual time comes up. Mr. Matiang'i has not, as things stand, come up to speak, to declare that he wants to run for the presidency. So I don't know where you're getting that information.
So wapenzi watazamaji, nina imani kwamba mmekwisha elewa sababu mbili kuu ambazo ziliweza kusababisha hadi viongozi kutoka kaunti ya Kisii wakasusia kumkaribisha Raila Odinga kipindi ambapo aliweza kutua pale kuweza kukusanya maoni ya endapo ajiunge kwa serikali ama aweze kusalia kwenye mrengo wa upinzani. Na nielewa vizuri wapenzi watazamaji. Naelewa sababu ya kwanza ilikuwa ni kuonyesha kwamba hawajaweza kuridhika jinsi ambavyo ODM ikipewa nafasi wanajigawia wao wenyewe, wanasahau jamii ya Kisii. Number 2, it is because wameweza kuamua kwamba 2027 watamsapoti Fred Matiang'i. Hivyo basi wanamwambia Raila Odinga kwamba aweze kurudisha mkono kwa sababu wamekuwa wakimuunga kwa muda mrefu. What is your take? What are your views, wapenzi watazamaji? Unahisi hao wabunge waliweza kufanya vizuri kutomkaribisha Raila Odinga? Mtu kama vile Amos Nyaribo, gavana wa kaunti ya Nyamira, mwenye aliweza kukosekana pale, unajua ni party leader wa chama cha Matiang'i. So hangekuwa pale kwa sababu tayari Matiang'i ashatangaza kwamba atagombea kiti cha urais. Hiyo ingekuwa ni kana kwamba wanamsaliti. I don't know what is your take. Continue subscribing, continue giving your views. Jina langu ni Semo Ezra.